Inawezekana wengine wakajiuliza kwa nini mwenezi Chumbuni hatoki? Mimi jukumu langu kubwa yako kama saba kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi. Moja, kuhakikisha ilani ya CCM inatekelezwa, lakini ilani mnaisemea, na ilani yetu ilizungumzia kwenye masuala mbalimbali ikiwemo hili ambalo la maji safi na salama. Tumpige makofi sana Mheshimiwa Mbunge. Na maji ndo kila kitu, wajaala almai kulla shay'in hai, tumejalia maji kila kitu kikapata. Unaweza ukawa na vitu vingi, lakini kama una maji bado hujafanya kitu. Mimi Mheshimiwa Mbunge nikupongeze, na mie ndo mwenezi wa nchi hii hapa Zanzibar. Nasema bado wabunge na wawakilishi wanao haki ya kufanya ama kukamilisha ahadi zao kwenye majimbo yao. Maanake bado hatujavunja baraza la wawakilishi, hatujavunja bunge. Nadhani leo madiwani ndo mwisho wao. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mbunge wa Chumbuni na wabunge wengine na wawakilishi wengine katika maeneo mengine, kama kuna baadhi ya ahadi, kama kuna baadhi ya mambo hayajakamilika, tafadhalini tumieni wakati huu mpaka tarehe 28 kukamilisha ahadi zenu. Mheshimiwa mbunge, niendelee kukupongeza wewe, umekuwa mtu wa watu sana mheshimiwa. Hili niseme na si kama nampigia debe, wakati ukifika mtaamua wenyewe. Ninyi mmekuwa mashahidi, sio mimi, hata viongozi wangu wa juu wanakuja Chumbuni. Juzi tu sikukuu pale tulikula na watoto mayatima na watu mbalimbali, lakini hapo nyuma pia alipeleka sadaka kwa watu mbalimbali. Mheshimiwa mbunge, nakupongeza. Na mimi nasema siku zote kwamba unajua binadamu tunatakiwa tuseme ukweli. Tena nakwambieni, katika wabunge la Jamhuri ya Muungano katika majimbo yetu 50 hapa Zanzibar, wanaofanya vizuri, moja Mheshimiwa Ussi Pondeza, mpigeni makofi mengi. Na mimi hili wala sitafuni maneno, kwa sababu mimi ofisi yangu iko wazi, si ndio? Hakuna mtu atakayesema Mheshimiwa mwenezi bwana anampendelea Pondeza. Nimekuwa nikienda kwenye function mbalimbali kwa wale waliokuwa nayo ya kuwafanya, si wabunge wala wawakilishi wa majimbo, sio viti maalum. Mnaniona mara kwa mara, kwa sababu mimi ni muumini wa viongozi wanaotekeleza ahadi zao. Leo maji haya mnayoyaona yatadumu kwa muda mwingi sana. Anaweza ataka Mheshimiwa Pondeza akamaliza muda wake akafikiria kwenda juu zaidi, wakati ukifika maji yatakuwepo, maji yataendelea. Sasa hili si la mbunge, hili la wananchi. Serikali yetu imejitahidi sana kuhangaika na swala la maji, kweli si kweli? Tuna miradi mingi mpaka hapa juu tu tulichimba visima chungu mzima, na pia mbunge alichimba kisima juu na mwenzio na mwakilishi hapa walichimba visima, nilikwenda mbele na makamu wa pili, lakini bado hatujaweza kukidhi haja ya kila sehemu katika jimbo letu. Tukasema mheshimiwa mbunge asaidie jitihada za serikali, na hivi ndio kiongozi anavyotakiwa. Tumetembea mpaka miguu inatuuma chochoroni, kila pahala tunaona zile output za wananchi kupata maji. Nikupongeze mheshimiwa mbunge. Leo utembee hata kilomita 1, utembee hata hatua 3, unakutana na chanzo cha maji. Tena maji yana spidi, yanatoka tena, Waingereza wanasema fresh and pure waters, tena yako safe. Nilitaka niwaagize wasaidizi wangu wanichukulie dumu, maana nasema haya kama ya pale pale jeshini pale, yaani kisima hichi kama cha jeshini pale, maji baridi, alafu Mazuri, maana maji huwezi kusema matamu.
Wallahi lazima.
Mazuri, nilifikiria tutakuta chumvi, lakini da, Alhaji ulipiga ile yasini yako.
Kabisa.
Kwa kweli wananchi wa jimbo hili la Chumbuni, niendelee kukupongezeni, lakini niendelee kukuungeni mkono kuwa pamoja na viongozi wenu wa jimbo. Wapeni sapoti mbunge, mpeni sapoti mwakilishi, wapeni sapoti madiwani wenu. Wakati ukifika mtaamua wenyewe, sipigi debe, lakini unaambiwa akili ya kuambiwa changanya, mleteni si mfukuzeni, au sio? Mimi siku zote nasema viongozi hawa wana hulka tofauti, lakini kwa kweli mbunge wenu pamoja mnavyomuona na uwezo wake na charming yake, lakini katika mbunge ambaye anagaragara na watu sana, na huyu yeye hamjui nyie. Leo nitakwambieni, huyu asaidii jimbo lake tu, anasaidia Zanzibar nzima. Mimi ndo mwenezi, najua mna taarifa za kila mbunge. Huyu kwenye majimbo mengine mbalimbali tunasikia mchango aidha Pondeza mwenyewe ama Pondeza Foundation. Mpigeni makofi tena mheshimiwa mbunge, muongezeni mheshimiwa mbunge. Kwenye miradi mingine mikubwa mikubwa, mengine shughuli nyingine za kiserikali, unasikia ukiangalia matangazo za BC, jambo hili limeletwa sijui PBZ benki sijui Vigo, mwisho tunasikia na Pondeza, au nasema uongo? CCM oye! Chumbuni oye! Mbunge oye! Mimi mheshimiwa mbunge bwana, endelea kutekeleza majukumu yako mpaka itakapofika tarehe 28 na tumeshatangaza.
Mimi ni mbunge wa jimbo la Chumbuni, mbunge halali ambaye nakiwakilisha Chama cha Mapinduzi, na moja ya ahadi yangu ilikuwa ni kuhakikisha wajasiriamali ndani ya jimbo langu na washika kama ilani ya Chama cha Mapinduzi kinavyotutaka. Na hii kutoa wajasiriamali sio leo, nimeshatoa mara mbili, tatu, nne mpaka tano, na hichi nilichokifanya leo nilikaunti kila eneo na kila nyumba ambayo itakuwa haikupata jiko la gesi, zote leo nimezimaliza. Kwa hivyo jimbo langu lote na uhakika kila nyumba ina jiko la gesi moja, wengine wana mawili, wengine wana matatu. Kwa hivyo ndo nilichokifanya hapa ni kutekeleza ahadi. Lakini jambo jingine, kama mmeona jana, chama chetu cha Mapinduzi kimetuletea baskeli, lakini baskeli zile zimekuja kwenye box, kwa hivyo zinataka kufungwa. Na kufunga, niliuliza baadhi ya mafundi wakanambia kufunga ni 10,000 kwa kila baskeli moja. Sasa mimi nikasema kwa sababu mabalozi wangu na wahitaji na tupo katika wakati wenyewe ambao tunatakiwa tuanze kazi haraka bila kusema labda tunaenda kuziweka tutazitumia baadaye. Mabalozi wote wangu mimi hapa ndani ya jimbo langu na mabalozi 120, na kila balozi nimempa 10,000 ataenda kufunga baskeli na 10,000 ya muda wake wa leo. Kwa hivyo kila balozi nimempa 20,000 kwa ajili ya kwenda kufunga baskeli ambazo tumepewa na Mama Samia, lakini jana tulikabidhiwa ndani ya jimbo letu na Dr. Dimwa ambaye ndio naibu katibu mkuu kwa Zanzibar kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kabla ya leo tulikuwa tuna zaidi ya 85%, leo tutasema tuna 90%. Hatuwezi kusema 100%, lakini tuna 90%, na leo tumepita mle ambapo tumeyasambaza, lakini ukweli uliokuwepo tunatia na majumbani. Kisima hichi na ukubwa wake, umeme, matengenezo yote ninafanya mimi mwenyewe. Kuanzia day one ya leo nimekichimba milioni 32 na umeme wa kila siku wote nitaweka mimi, na maji hayafunguliwi kwa mgao 24/7.
Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wananchi walitoa gharama ya shilingi 10,236,000 ikiwa ni tathmini ya ardhi. Kwa hiyo wananchi ardhi hiyo walijitolea free. Ndugu mgeni rasmi, kampuni kama kampuni baada ya kupata nguvu kutoka kwa wananchi, naye alijitolea kiasi cha shilingi 4,200,000 ikiwa ni mchango wa wananchi na kudumisha Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kauli mbiu nasema mitano mitano, kule nyuma sijasikia mitano. CCM oye!
Awali ya yote napenda kumshukuru Allah kwa kutuwezesha kufika siku ya leo pia, na tunapenda kutoa shukrani kwako kwa kuweza kufika katika hafla hii na kushiriki pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua umeacha shughuli zako nyingi za kiofisi na kuja katika mguu kwa mguu, chochoro kwa chochoro, nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kupata maji safi na salama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, mradi wetu wa kisima cha maji safi na salama ulianza tarehe 28 mwezi wa 3 2025 na umekamilika tarehe 26 mwezi wa 5 2025, na leo hii tarehe 17 mwezi wa 6 ikiwa ni siku ya kukabidhiwa mradi huu. Hivyo mradi huu utawasaidia wananchi katika shughuli zao mbalimbali. Pia na tunakushukuru kwa uungaji wa ugawaji wa mitungi ya gesi, mafuta na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, siku zote panapo mafanikio hapakosi changamoto. Hivyo basi, tunapenda kutoa shukurani kwa kutusaidia wananchi wa ardhi za chini kwa kuwasaidia katika kutumia nishati mbadala na salama, itasaidia kupunguza kiwango cha uzalishaji wa hewa chafu. Hivyo basi, kwa shukurani wananchi hawa wangependa leo mbaki hapa kutwa, lakini swala hilo haliwezekani. Hivyo nakabidhi rasmi kisima hichi. Asante kwa matumizi ya wananchi.
Kuwa na imani hiyo kutusaidia sisi wajasiriamali wa jimbo la Chumbuni, Karasana na la Maruhubi. Changamoto biashara tu ngumu, lakini si haba leo tushagawa ya kufanya biashara vizuri.
Subira mwadhini.
Nimefurahi sana kwa siku ya leo kupewa ruzuku na mbunge wetu. Mbunge wetu tunampenda sana, mbunge wetu mzuri, mbunge wetu anatujali kwa kila shida. Mbunge wetu tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu, sihaba alhamdulillah kupata mbunge huyu. Mwenyezi Mungu amzidishie moyo wa imani, azidi ziada.